Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel E ya East Vines. Tumaini langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa. Niko hapa kukuletea kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana kwenye tasnia hii ya mziki. Hapa kwenye hii update nitazungumzia watu wawili. Hapa nitamzungumzia Harmonize Konde Boy Mjeshi. Huyo ni CEO wa Konde Gang Worldwide. Pia vile vile nitazungumzia mpenzi wake hapa ambaye anafahamika kwa jina la Kajala Frida. Huyu ni mwigizaji pia vile vile ni mtu wa matangazo, ni public figure. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye hii update. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari na kila update kila siku. Jina langu naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni update ambayo inahusisha watu wawili, Kajala pamoja na Harmonize. Na kama tunavyofahamu kwamba Harmonize alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada huyu Kajala Frida ama Kajala Masanja. Na pia vile vile tuliona walikuwa pamoja kwenye kila sehemu, yani walikuwa wanaishi wote pamoja, lakini hivi karibuni kumekuwa na tetesi nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kajala Masanja ama Kajala Frida ameachana na Harmonize. Na hizi tetesi zimevuma sana kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye Instagram. Yani watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia swala hili. Je, Harmonize na Kajala kweli wameachana? Na ukweli ni kwamba Harmonize na Kajala wameachana kweli kweli kabisa, yani sio masiara. Lakini upande wa Harmonize naye amethibitisha hili swala kwamba yeye na Kajala hawakuwahi kuwa wapenzi. Hivyo basi siku hii ya leo ameweka Insta story yake hapo kwenye Instagram kwamba amekuwa akienda live kwamba akisema kwamba yeye na Kajala hawakuwahi kuwa wapenzi kabisa. Yaani yeye Kajala alikuwa tu ni mshikaji wake kwa sababu yeye Harmonize alikuwa ni anamchukulia kama dada yake. Hivyo basi upande wa mapenzi hakuwahi kabisa kuwa mpenzi wake. Hivyo tu hao ni majaribu, hao ni maneno ambayo watu wajaribu kuyavumisha kwamba Harmonize anatoka na bidada Kajala, lakini ukweli sio kwamba anatoka naye. Hivyo nitakuwekea hapa rekodi ambayo inaonyesha Harmonize akizungumza hilo swala kwamba yeye na Kajala sio mtu na mpenzi wake. Rekodi yenyewe ni hii hapa.
You are dating Kajala. Yo man, that's not true. Acheni mambo ya kusikia man. She is my sister. I can say that because she's a good friend of my sister Lamata. So most of the time I'm hanging out with Lamata. Lamata, she's like my real sister. You know, and ni dada yangu. So naye ni kama dada yangu. We have no relationship. Ni mtu ambaye anisupport.
Hivyo basi upande huu wa Harmonize amethibitisha na kusema kwamba yeye na Kajala hawakuwahi kuwa wapenzi, ila walikuwa tu ni marafiki. Na kama ulivyosikia hapo kwenye hiyo kivideo ambacho nilikuwekea hapo katikati, kinaonyesha wazi kwamba Harmonize ameweka swala hili bayana na kusema kwamba yeye na Kajala hawakuwahi kuwa wapenzi. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile hakikisha una like, una share pia ili wenzako wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari na kila info kila siku. It's your boy El Chapo, I'm out. Peace.